Na kauli mbiu yake, si ndio? CGM ukienda nao wana kauli mbiu yao, wamama hivyo hivyo nao wana kauli yao, na sisi pia tuna kauli yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huo ndio utambulisho wetu. Jamani, majina yangu mimi naitwa Aaron Joseph Ishenga, makamu mkurugenzi KUSK Jimbo. Bwana Yesu asifiwe. Imetupendeza na Mungu pia amependa leo tuwepo hapa kwa ajili ya kongamano la uimbaji kwa ajili ya zoni, yani kanda yetu hii ya upande huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanafurahia tukio hili leo? Amen. Nataja majina ya kwaya ambazo ziko hapa. Kama upo ambao sijakuandika hapa basi useme. Sana Maya Maya mjini, kama mpo semeni tu. Ushirikiano Msalato, Nuru Kisima cha Ndege, Yerusalemu Veyula, Ushindi Veyula. Kuna kwaya ambayo haijaandikwa hapa. Kama ipo Tumaini, Ya wapi na yenyewe? Veyula. Jitokeze kwaya moja. Bwana Yesu asifiwe. Pige makofi wakati namkaribisha mkurugenzi wangu. Aje atukaribishe. Karibu mkurugenzi. Karibu. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Amen. Karibu.
Haleluya. Haleluya. Kauli mbili yetu zinatosha. Hebu tujie tena mara moja. Yaani amuinuke, mbona mnakuwa kuinuka? Kuski! Hauinuki kabla. Hizi ya kwanza na pili unakuwa, ya kwanza unakuwa umekaa, ya pili unainuka, ya pili ndo unaamka sasa. Sema amina. Bwana asifiwe. Kuski! Kuski! Haleluya. Mungu abariki sana. Tukae sasa. Tunamshukuru Mungu kwa kuwepo na kongamano la zoni hapa eneo la Veyula. Katika makongamano haya ya zoni tunaanza kuchukua uzoefu wa kwenda kuimba jimbo, kanda na taifa. Kwa hiyo ni mazoezi haya. Tunaanza hapa Veyula ndani tarehe 26 tutakuwa Mhola. Tarehe 2 tutakuwa mjini kuimba na kujifunza pia kwa mwingine pia huyu anaimba. Sema amina. Kwa tushindani, ila tunachukua mazoezi. Kwa hiyo ni muda huu muda mzuri sasa tutamleta sasa mkuu wetu, katibu wa kanda, pia mchungaji mwenyeji wetu wa kanisa hili, atatufungulia sasa kongamano yetu la siku moja kwa muda huu. Hebu piga makofi na kuja sasa.
Halo, halo. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu, uliyetupa neema tena leo kuliona jua na kuiona nuru ya uso wako. Tuko hapa kwa kusudi moja, kwa ajili ya kuimba mbele zako, kukupa wewe utukufu kama wanavyofanya watu wa dunia, kuichezea dunia na kuwachezea wale wanaowaongoza. Uso wako uiname na masikio yako yasikie nyimbo tutakazokuwa tunakuimbia hapa. Mungu wetu, tunaomba Roho Mtakatifu akahusike tangu tunapoanza hata kwenye ukamilifu wetu. Na kushukuru kwa ajili ya kwaya zote zilizofika na wale ambao bado wako njiani. Baba wa mbinguni, walete kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba na kushukuru, amen. Tukae. Nachukua nafasi hii kuwasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Niwakaribishe pia hapa kanisani Veyula. Nimesimama kama mchungaji tu mwenyeji na sio kama kiongozi wa kanda. Nilikuwa nimesimama kama kiongozi wa kanda, Basi hapa ningekaribishwa na askofu wa jimbo au katibu wake au kiongozi wote ambaye yuko jimboni, ili kwa sababu jambo hili linafanyikia kanisani kwangu. Mchungaji wenu, kiongozi wenu aliniomba nisimame kuwafungulia. Hatuko hapa kwa ajili ya mafundisho kama alivyosema kiongozi wetu, tuko hapa kushirikishana uzoefu, lakini pia kufanya maandalizi kwa ajili ya matamasha yaliyoko mbele yetu. Niwape hongera mliofika kwa wakati. Mungu wa mbinguni awabariki. Mmeonyesha unyenyekevu na utii kwa Mungu mnayemcha na kumwabudu. Pengine kwa wale ambao nifahamu, basi nijitambulishe. Naitwa Mchungaji Nasari, ndiye mchungaji wa kanisa hili mnakofanyia zoezi hili. Amen. Nina muda mfupi tu, sihitaji kuwaweka muda mrefu, lakini moyo wangu umeinama sana kwa namna ninavyowaona mnavyokaa na mlivyojipanga kuja mbele za Mungu. Ninaogopa kwa sababu sioni ile hofu inayokaa ndani ya watu wa Mungu. Jana kanisani mwangu nilikuwa nasema na washirika nikifundisha somo linalosema athari za kumdharau Mungu. Athari za kumdharau Mungu. Ninajua mapatano yenu ya kuwepo hapa yalikuwa ni saa 3. Sasa hivi ni saa ngapi, watumishi wa Mungu? Saa 6 kasorobo. Maana mlipokubaliana kwamba tutakuwepo Veyula saa 3, mbingu ziliweka mihuri na likawa ni agano kama mmepatana. Kwa hiyo yeye Yesu Kristo na Roho Mtakatifu walifika in time hapa. Ile saa 3 kamili Yesu alikuwepo mwenyewe hapa, Roho Mtakatifu alikuwepo hapa, Mungu Baba alikuwepo hapa. Sasa sisi tunaokuja mbele zake tunakuja tunavyotaka. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie hatujafanya vizuri. Mwangalie tu, mwambie, usione vibaya kumwambia, mwambie hatujafanya vizuri. Wangapi walijua tunaanza zoezi saa 3? Hebu inua mkono tuliojua kwamba zoezi ni saa 3. Wangapi hawakujua zoezi ni saa 3? Hawakujua. Wangapi wamefika saa 3 kamili? Walishafika hapa. Saa 3 kamili walishafika. Hebu simameni. Mliokuwa mmefika saa 3 kamili. Hii kwaya kutoka wapi? Maya. Wengine hatukufika saa 3, tukae. Hatukufika saa 3, tumefanya vibaya, hatujafanya vizuri. Wapeleka watu wawafikishe hapo ni waimbaji. Sema amen. Mazingira ya waimbaji wa kanisa la mahali pamoja, kundi la sifa na kuabudu na kwaya zinazosimama kutangulia, maana hakifanyiki chochote katika nyumba ya Mungu kabla ya sifa. Kama praise and worship wamejitakasa, wanajua wamebeba vitu vya thamani vya Mungu, kwenye mazoezi yao tu watakuwa na bubujika.
Haleluya. Naomba usome kitabu cha Ezekieli sura ya 12 kuanzia mstari ule wa kwanza shuka mpaka chini. Hapo utayaona hayo maandiko ndipo yanaposema kwa ajili ya huu wimbo, kwamba yeye Ezekieli aliwaambia watu kwamba watu wana masikio ya kusikia kwa habari za Mungu, lakini hawakutaka kumfuata Mungu kama inavyotakiwa. Bado wakawa ni wajeuri, bado wakawa ni wabishi, bado hawakutaka kumtaka Mungu wa kweli.
Ezekieli akasema kwamba mimi ninaondoka, ninaacha ubaya wote, ninaacha madhaifu yangu yote, yale niliyoyafanya kipindi cha nyuma, uzinzi, ulevi, kila aina ya uchafu. Ezekieli yeye akakataa, akaondoka, akachukua vitu vyake, yani ni kama aliondoka akiwa na mavazi ya Mungu, akiwa ameshaokoka. Kwa hiyo ndivyo huu wimbo unavyosema. Mungu awabariki sana. Baba sina Baba natulangulane na Yesu mulamwe, sinokogopa haya kweni na Yesu mulamwe. Baba sinokogopa.
Amen. Mimi nataka shangwe liwe kubwa kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Ehe, hao walikuwa Tumaini Veyula wametuimbia wimbo mmoja, lakini sasa ni wakati wa kukaribisha kwaya inaitwa Sana kutoka Mayamaya mjini kwa mchungaji Sauli pale Sana waweze kuja kwa wimbo mmoja kuja kumwimbia Bwana. Makofi na vigelegele kwao.
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Mimi nahamasisha hivyo tukae tukichangamka. Bwana Yesu asifiwe. Basi muda huu kwaya inayokuja wanaitwa Yerusalemu. Jerusalemu wa hapa hapa Veyula kuja kutuimbia wimbo mmoja na wao. Na milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Milele Mungu wa baraka ni Yesu. Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Tulivyokuwa tumeanza. Kundi la kwanza ni Ushindi, watakuja watatuimbia wimbo mmoja.
Amen. Ongeza makofi na vigele.
Ukijenga nyumba na kukaa ndani, ukiwa elimu Baba, usije ukamsahau Mungu, usije ukamsahau Mungu pale utakapobarikiwa. Kumbe usije ukamsahau Mungu, usije ukamsahau Mungu Baba, usije ukamsahau Mungu pale utakapobarikiwa. Wewe usije ukamsahau Mungu, usije ukamsahau Mungu Baba, usije ukamsahau Mungu pale utakapobarikiwa. Wewe ukijenga nyumba na kukaa ndani, ukiwa elimu, wewe usije ukamsahau Mungu, usije ukamsahau Mungu pale utakapobarikiwa. Mungu wetu yu mwema, yu mwema,
Amen. Basi karibuni kwa wimbo wa pili kumwimbia Bwana.